Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata nafasi kama hii hapa leo. Tunazungumza moja katika mwanazuoni mkubwa huyu alokuwepo China. Huyu anaitwa kwa jina la Yusuf Ma Densing. Alizaliwa katika mji wa Yunnan. Mwanazuoni huyu alisoma masomo yake, alipata Kiislamu na akafanya mambo mengi sana kuhusu Uislamu. Mwanazuoni huyu aliandika vitabu vingi sana vya Kiislamu kwa lugha ya Kiarabu na lugha ya Kipasha, na vile vile alienda kusoma, alikuwa kusoma katika chuo cha Al-Azhar. Chuo cha Al-Azhar alikuwa kusoma Masr, na akaenda nchi mbalimbali vile vile kwenda kuongeza elimu yake. Alikwenda vile vile Turki, alikuwa Masri, alikwenda Suez Canal, akaenda Jerusalem, na ni mwanazuoni wa mwanzo vile vile kuandika Qurani kwa lugha ya Kichina. Huyu mwanazuoni ambaye kafanya kazi ya kuandika Qurani kwa lugha ya Kichina. Ni moja katika mwanazuoni wa kihistory katika China. Na vitabu vyake alivyoandika, kana kusema vitabu karibu 30 kaandika, na vingi katika vitabu hivi ni kwa lugha ya Kiarabu na lugha ya Kipersian, na kuna vitabu vingine vya Kichina of course kaandika. Kwa hivyo kafanya kazi nzuri sana ya kuandika kitabu, na mwaka 1841 akaenda kufanya haji. Alikuwepo katika nchi za Middle East kwa muda wa miaka 8 alispend wakati wake katika nchi za Middle East, na baadaye akarudi China. Na inasemekana mwanazuoni huyu kulikuwa na mambo ya siasa na mvutano. Inasemekana kwamba aliuawa au alitiliwa sumu. Wengine wanasema kwamba alinyongwa na wengine wanasema kwamba alitiliwa sumu, lakini hakuna hakika wa mambo. Lakini huyu katika mwanazuoni mkubwa sana na maarufu China anajulikana, na katika kazi kubwa sana aliyoifanya ni kuifasiri Qurani kwa lugha ya Kichina. Shukran wa jazakallah khair. Shukran.